Wathesalonike wa kwanza,
First Thessalonians,
kwa wale wanaotuangalia kwa mitandao ya kijamii,
those who are watching us through the social media,
tunaendelea na somo lile la mafuatano
we continue with the series of our subject
kuhusu kanisa na Mkristo mmoja mmoja
about the church and individual Christian
kuwa barua na kielelezo
to be a letter and a metaphor,
kinachoweza kumtangaza Yesu
an example that can declare Jesus
au kumwonyesha Yesu wa kweli kwa watu wasioamini,
or portray the true Jesus to unbelievers.
na hao watu wakamjia Bwana Yesu na kuokolewa.
And the unbelievers may come to the Lord Jesus and be saved.
Kristo na kanisa
Christ and the church.
tu barua ya Kristo.
We are an epistle of Christ.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9 na wa 10,
1 Thessalonians chapter 1, verses 9 and 10.
Biblia inasema,
The Bible says,
kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai na wa kweli, na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni, ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja.
for they themselves show us what manner of entering in we had unto you, and how you turned to God from idols to serve the living and true God, and to wait for his Son from heaven, whom he raised from the dead, even Jesus, which delivered us from the wrath to come.
Asante Mungu uliyetuita na kutuokoa kwa makusudi yako mema.
Thank you, God, who called us and purposely saved us.
Asante Bwana Mungu ambaye umetuweka na umetuhifadhi
Thank you, Lord God, whom you have kept us and preserved us,
ili tuendelee kufanya makusudi yako.
that we may continue to fulfill your purpose,
Tuendelee kuishi katika mpango ulioukusudia kwa ajili ya maisha yetu.
that we may continue to live within the plan that you intended for our life.
Tusaidie Bwana.
Help us, O Lord.
Tupe neema ya njaa na wewe.
Give us the grace to desire you.
Tupe akili.
Give us mind
Tupe ufahamu mzuri
and good knowledge
na moyo unaoweza kuelewa makusudi na mapenzi yako kwa maisha yetu.
and a heart that can understand the purpose and your will for our lives.
Tunalaani unyemelevu wa shetani wa kila siku.
We cast the tricks of the devil every time, every day.
Tunalaani utongozi na ushawishi mwovu wa dunia
We cast the seduction and evil influence of the world,
ambao shetani hakati tamaa.
that the devil is not tired, is never tired.
Ni adui mbaya asiyekata tamaa.
He is a bad enemy that is never discouraged.
Tusaidie kumwelewa huyo,
Help us to understand him,
na kwamba vita vyake kwetu ni vya kudumu
and that his battles to us are permanent
hata tutakapomaliza maisha haya.
until when we finish up this life.
Bwana tusaidie kushinda.
Lord, help us to honor that.
Tusaidie kushinda Bwana.
Help us to be victorious.
Tusaidie Bwana Yesu kushinda,
Help us to be overcomers, Lord Jesus.
kwa sababu wewe uliye ndani yetu
Because you who is in us
ni mkuu kuliko aliye katika dunia.
is greater than the one in the world.
Asante Mungu unayetusikia,
Thank you, God, who hears us.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Naomba ukae.
Sit down, please.
Ili kila Mkristo
For every Christian
na kanisa la Bwana Yesu tuweze kusomwa vema kama barua ya Kristo Yesu,
and the church of the Lord Jesus will be read well as an epistle of Christ Jesus.
basi inatupasa tuishi wenyewe,
We are supposed to live on our own.
inatupasa tuzingatie kuishi
We are supposed to focus on living
wenye tabia
with good behaviors
na maisha yanayompendeza Mungu,
and life that pleases God.
ili mimi na wewe
That I and you
na kanisa zima la Bwana Yesu
and the whole church of the Lord Jesus
tuweze kweli kuwa barua na kielelezo cha kusomwa vizuri na dunia,
to be truly a letter and a good example that we are read well by the world,
na kusoma kwetu kushawishi na kuvuta dunia kwa Bwana Yesu.
that we may influence and draw the world to the Lord Jesus.
Hatuna namna nyingine
We got no any other way
isipokuwa tunapaswa tuishi wenye tabia na maisha yanayompendeza Mungu kabisa.
except living a life that pleases God completely.
Sio vinginevyo.
Not otherwise.
Nimekaza somo langu hapa kwa kama swali.
I have insisted my subject there
Je, watu wa dunia hii,
are the people of this world,
wale ambao hawakuamini, hawajamwamini Bwana Yesu,
those that have not believed in the Lord Jesus,
wanapotuona tukiishi katikati yao,
when they look at our lives in their midst,
katika tabia na mwenendo wetu wa maisha ya kila siku,
our daily life, our daily walk,
hawa watu ambao hawajaokoka,
the people that are not saved,
ambao tuko nao kila mahali,
that are around us every place we are,
wanapotuona tukiishi katika tabia na mwenendo wetu
when they see our behaviors and our walk
wa maisha ya kila siku,
in our daily lives,
tukiwa miongoni mwao,
that we are among them,
nimejiuliza hivi,
I've asked myself,
hawa watu wanasikia na kuona kutoka kwetu mambo mema yenye kuwashirikisha habari njema za wokovu na maisha mapya katika Kristo?
do they see the things that influence them to learn about salvation and new life in Christ Jesus?
Tukiishi na hawa watu kila siku,
As we live with them daily,
makazini tunao,
in our workplace we have them.
sehemu za michezo viwanjani kule tunao,
In sports grounds and arenas we have them,
ambako kuna misisimuko ya aina mbalimbali,
where there's a lot of excitement.
na tunakwenda mipirani huko tumevaa kininja ninja ya ajabu ajabu.
And we put on attires differently.
Wanapotuona kule baharini tukipunga upepo tuko nao,
When they see us along the beaches, the seashore for the breeze.
wanaotuona vioni tukisoma nao,
When they see us at the university, we are studying together with them.
wanaokuwa karibu nasi mara kwa mara tukifanya biashara nao,
Those that are close to us as we trade with them.
wengine ni wale tunapanda nao magari kila siku asubuhi kwenda mjini, mwendo kasi au daladala.
Others, every time we are together with them in public transport.
Hivi hawa wanasikia na kuona toka kwetu mambo mema yenye kuwashirikisha habari njema za wokovu na maisha mapya katika Kristo?
Do they hear and see good things that influence them to see the life of salvation in Christ Jesus?
Huenda wewe ndiye boss mwenye biashara,
Maybe you're the boss, the business owner.
au wewe ndiye mteja mwenye kwenda kwa biashara.
Or you're the customer you go to buy.
Ingia ingia yako pale, au wanapoingia ingia bosi kwako pale,
The manner of your entering, or how does the boss enter?
wakikuangalia na wakibadilishana nawe maneno kadha wa kadha ya kibiashara,
When they behold you and you exchange various business ideas,
maneno yako na angalia angalia yako itawapa hawa watu kuvutwa na kuona huyu mtu ana jambo la tofauti.
the manner of your speech and the way you look, does it draw them to the Lord Jesus and see this man has a different thing?
Zamani rafiki yangu mmoja aliokoka ndipo akawa rafiki yangu.
In the old days, a friend of mine got saved and became a friend of mine.
Yeye alikuwa mfanyabiashara wa kati, si mkubwa sana, si mdogo.
He was like a medium businessman, not quite big and not a small business person.
Alikuwa anachukua vitu huku na kule, anakwenda kuuza kwa jumla huko na kule pia.
And he was selling he had a wholesale business.
Akiwa hajaokoka,
He was not yet saved.
alikuwa mnywaji mzuri sana wa pombe
He was a good alcohol consumer
na mambo mengine ambayo hatukuyafahamu.
and other things that we did not know.
Sasa pale mjini
So in the town,
alikuwa na duka la biashara.
he had his business store.
Aliyekuwa dukani pale mara zote ni mkewe na watoto.
It is the wife who was taking care of the store, who was there always, the wife and children.
Nilikwenda pale mara kwa mara kwa sababu yeye alikuwa mtu mwenye kupigana sana kupata vitu. Kwa hiyo duka lake lilikuwa halikosi vitu vingi ambavyo mtu ungalivihitaji wakati ule wa vitu vikiwa havipatikani sana.
I went there frequently because you could nearly get everything in his store.
Kienda pale mara nyingi nilishangaa, niliumia,
When I go there, I wondered and it was painful to me.
nilijisikia vibaya.
I felt bad.
Nimeokoka
I'm saved
kwa sababu ya yule mama.
because of that lady.
Alikuwa anaangalia kama nyati.
She was not quite welcoming.
Ukienda dukani kwake anaonyesha sura kama vile unanuka, kama vile anataka kuambia umekuja kutafuta nini, wakati bado anakuuzia vitu na anataka wateja.
She was showing her face as if you were thinking like, what do you want to hear?
Ukimwambia mama nataka kitu hicho,
I need that thing.
Umesema nini?
She was not quite welcoming. What do you say?
Hakuna.
There's nothing.
5,000.
5,000.
Umesema ngapi mama?
What have you said?
Nimesema 5,000.
I said 5,000.
Anafunga mdomo.
And she closes her lips.
Hicho hapo na hicho hapo mama.
What about the other one?
Sasa unataka kuuliza kila kitu dukani au umekuja kununua?
You asking everything. Have you come to ask for prices or you have come to buy?
Nilikuwa nakwenda pale tu basi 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 basi.
I was going there because I did not have any other alternative.
Sasa yule jamaa akaja kuokoka.
The owner of the business came to give his life to the Lord Jesus.
Akawa Mkristo mzuri na mtumishi wa ajabu wa Bwana Yesu.
He became a good Christian and a wonderful minister of the Lord Jesus.
Baada ya kuokoka akatukaribisha nyumbani kwake.
After his salvation, he invited us to his household.
Pamoja na uwezo wake wa kifedha wa kutosha,
Though he was well financially,
nafikiri sebule yake ilikuwa nusu ya hapa sebule.
the sitting room was half of this place.
Akatuonyesha jinsi ambavyo amebomoa
He showed us the way he had demolished after being saved and extended his sitting room.
baada ya kuokoka. Sasa akaipanua pakawa mahali panaweza kukaa angalau watu 6, 7, 8.
Became a place where 6, 7 people would sit.
Akaniambia, mchungaji,
He told me, Pastor,
mimi kama sijaokoka
before I got saved,
nilifikiri na sebule,
I thought I have a sitting room.
kwa sababu mimi nilikuwa sikai hapa.
I was not sitting in the living room.
Anasema nilikuwa naamka saa 10 alfajiri
I could wake up 4 in the morning.
na kwenda kwenye mishemishe zangu,
I go to my businesses.
Na sirudi hapa mpaka saa 6 7 usiku.
And I don't come here until midnight every time.
Kila siku. Miaka yote.
All the years.
Mtoto wake mmoja akazaliwa huko nyumbani.
One child was born at home.
Hakuwahi kumuona baba yake kwa macho mpaka akiwa na miaka 4.
He had never seen the father until when the child was 4.
Kwa sababu baba anatoka nyumbani saa 10 watoto hawajaamka.
Because we would wake up quite early at 4 when the children are still sleeping,
Anarudi saa 6 saa 7 usiku watoto walishalala.
and come at midnight when the children are already asleep.
Miaka 4.
4 years.
Sasa siku moja akawa na hangover za pombe, akalewa,
One day he had alcohol hangovers.
akavunjika vunjika, kuweza kuamka ile alfajiri.
He couldn't wake up early as he used to.
Akatokea kwenye hicho kisebule kutoka chumbani saa 2, 2, 3 hivi.
And came out from the bedroom around 8, 9 o'clock in the morning.
Hamjambo hapa.
Are you okay?
Kale katoto ka miaka 4 kakakutana na baba yake uso kwa uso kwa mara ya kwanza.
The child, 4 years child, met the father for the first time, face to face.
Kalipiga kelele, "Ui, mama, yuko mwizi!
She cried, "Mother! A thief!
Yuko mwizi mama!
A thief! A thief!"
Mama, kuna mtu ameingia ndani, mwizi."
There's a person who has entered into your bedroom.
Akakimbia kwa mama yake.
She ran to the mother. The child ran to the mother.
Hakuwahi kumuona baba.
Never seen his father,
Alafu ananiambia,
and was telling me
mke wangu alikuwa hana ruhusa ya kucheka nami.
the wife was not allowed to smile and have laughter.
Hana ruksa.
Why do you laugh? You can't.
Toka, nenda kacheke na watoto jikoni.
Get out.
Toka hapa.
Go and laugh with your children.
Nenda kacheke na watoto. Nenda jikoni kacheke na watoto huko.
Go and play with the children.
Mwanamke hana ruhusa ya kucheka.
Not allowed to laugh and be happy.
Hana ruhusa ya kutabasamu.
You're not allowed to smile.
Unamchekea nani wewe?
Whom are you smiling to?
Toka.
Get out.
Sasa alipookoka akavunjwa kile kisebule, akaanza kumbusubusu mke, akaanza kuomba msamaha, akaanza kucheza na watoto.
And when he got saved and started kissing the wife, started apologizing, started playing with children.
Sasa bwana,
Now,
nkajua
I knew the reason.
ndio maana yule mama dukani alikuwa hawezi kucheka,
That's why the wife could not laugh, could not smile, could not speak well, could not respond well,
hawezi kutabasamu, hawezi kuongea vizuri, hawezi kujibu vizuri, kwa sababu ndio maisha ya nyumbani kwake.
because that was the life in her household.
Hebu nikuulize wewe hapo, ni watu wangapi umewaumiza kama nilivyokuwa na sikuwa naumia mimi peke yangu.
I'm asking you, I was not the one who was suffering.
Watu walikuwa wanasema kwenye mji ule, duka la fulani bwana lina vitu, lakini mke wake kisirani.
People are saying the shop or so and so has nearly everything, but the wife is not welcoming.
Yaani ukifika kwenye duka la yule bwana lina vitu, lina vitu.
Has everything nearly you need.
Lakini sasa yule mwanamke pale,
But now, that lady there,
unajiona funza, unaona kama unakwenda pale kuombaomba wakati una hela zako bwana.
you go as if you're going to beg when you have your own money.
Hayo ndo maisha yaliyokuwa ya yule baba na mkeo.
That was the life of that man and the wife.
Baadaye Mungu alimuita kuchunga kanisa, kawa mchungaji mzuri sana.
Later on, God called him to pastor a church and he became a good pastor.
Kabla ya hapo mimi nilikuwa nafanya uinjilisti.
Before that, I was doing evangelism.
Nimeufanya pia nikiwa hapa.
I did it while I was here also.
Yeye alikuwa anaweza, nikifungua kazi sehemu mpya, anajenga jengo la kanisa
When I opened a new place, he would build a church structure from foundation to the roof.
toka chini mpaka juu, linapauliwa, linamalizika, anaweka na viti, ataweka na vyombo vya muziki na kitu kingine.
And the whole church is completed. And would put chairs and put a sound system there.
Mungu alimtumia sana sana kwa kazi ya Mungu.
God used him so much for his ministry.
Sasa akawa mvuto kwa watu wengi.
And he was drawing a lot of people.
Na baadaye Mungu akamuita kuhubiri Injili.
And later on, God called him to preach the gospel.
Baadaye akawa mchungaji.
And later he became a pastor.
Na bila shaka akawa nuru kwa watu wengi.
And without doubt, he became a light to many people.
Tumekuwa marafiki kwa miaka mingi sana.
We have been friends for a lot of years.
Nafikiri mtoto wake mmoja au wawili nao ni wachungaji.
I think one or two of his children are pastors.
Ni swali tu nataka nikuulize.
It's a question that I want to ask you.
Wewe uso wako
Your face.
Ukitazamwa pale kazini, pale dukani, pale kwenye gunia la mchele na maharage unayouza,
When people look at you in your workplace, in your business place, in your store where you sell groceries,
pale uliko kama katibu muhtasi wa bosi.
when you're there as a personal assistant to your boss,
Kuna makatibu muhtasi wa bosi ama personal assistants.
you know that there are personal secretaries of bosses.
Ni wakali na wana nyuso ngumu kuliko mabosi wenyewe.
They are not welcoming compared to their bosses.
Yaani anaweza kukumaliza kabisa moyoni na hata ukate tamaa ya kwenda kumuona bosi. Yaani kama msaidizi wa bosi hivi ndivyo alivyo.
They can discourage you from seeing the boss. If the assistant is this way,
Uso ni huu, maneno ni haya.
this is the face and these are the words.
Wasaidizi wa mabosi wengine ni wanaume,
Some assistants are men.
sio wanawake tu.
They are not only women.
Wasaidizi wa mara nyingine makatibu wakuu, makamishna, wakurugenzi, wakuu wa mikoa wengine, utakuta msaidizi wake ni mwanaume.
Some personal assistants are men.
Wanaume wale wana maneno mazito na wana tabia za kuvunja moyo wahitaji kuliko bosi mwenyewe.
Those men have strong words and they can discourage you more than the boss himself.
Na unapokuja kumuona bosi ukamwambia aliyokupata huko nje ya ofisi yake, anashangaa.
When you tell the boss what you got outside, he will wonder.
Sisi tumeitwa
We have been called
na tumeandikwa mioyoni mwetu. Paulo
and is written in our hearts, Paul says
anasema sisi ni barua
we are an epistle
iliyokatibiwa na yeye,
that was written by him,
lakini ikaandikwa na Roho Mtakatifu.
was crafted by him and written by the Holy Ghost.
Na anasema haikuandikwa katika vibao na mawe.
Says not written on stones.
Hiyo barua imeandikwa katika mioyo
It's written in hearts
na imeandikwa na Roho Mtakatifu mwenyewe.
and written by the Holy Ghost himself.
Katika Wakorintho wa pili mlango wa 3,
In 1 Corinthians chapter 3, I'll read those words.
nisome maandiko haya mstari wa kwanza na kuendelea.
Second Corinthians chapter 3.
Je, tunaanza tena kujisifia wenyewe au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu au kutoka kwenu? Tuache maswali ya kujibu mambo ambayo yalikuwa yanaendelea pale Korinto.
If we have questions, we'll leave the questions that were going on in Corinthians in verse 1.
Mstari wa pili anasema, ninyi ndinyi barua yetu
Verse 2 says, you are our epistle
iliyoandikwa mioyoni mwetu,
written in our hearts,
inajulikana na kusomwa na watu wote.
known and read of all men.
Yaani kama kuna watu wangalitaka kujua sifa, uzuri, uwezo, huduma na ukuu wa Paulo,
If there are people who would like to know the character and the greatness of Paul,
angaliwaangalia wale wa Korinto.
he would behold the Corinthians.
Korinto lilikuwa kanisa kubwa,
Corinth was a big church, a rich one,
lilikuwa kanisa tajiri, lilikuwa kanisa lenye vipawa na karama nyingi za roho.
and had various gifts.
Mwanzilishi ni Mtume Paulo mwenyewe.
The founder is the Apostle Paul himself.
Sasa wakati ule kulitokea mashindano baadaye, baada ya kanisa kuwepo na kuwa zuri na kupendeza,
After the existence of the church, there arose competitions.
kuna watu wengine wanaingia ingia pale na kujivuna na kuvuta wale Wakristo wawaangalie wao kana kwamba wao ndio waanzilishi au wao ndio wenye vipawa na uweza kuliko Paulo.
Others came in and commended themselves, and they were drawing people to look at them as if they were gifted more than Paul.
Lakini Paulo anasema mtu akitaka kutujua sisi vizuri,
And Paul says, if somebody wants to understand us well, to know our ability,
kujua uwezo wetu, kujua nguvu yetu ya kitume,
to know our apostolic power,
basi awaangalie ninyi.
should behold you.
Ninyi ndio barua yetu.
You are our epistle.
Mtu akitaka kujua huduma ya Askofu Swai
If you want to know the ministry of Bishop Swai
na utumishi wake wa Injili
and his gospel ministry
na kazi yake ya kulichunga kanisa,
and his assignment of pastoring a church,
ukiacha miaka hii ya kulala chini moja kwa moja,
not that I sleep forever.
awaangalie Wakristo wa Kinondoni.
Let him look at Kinondoni Christians.
Unajua tumeanzisha vitu vingi sana, hatujivuni.
So if you balance a lot of things, we don't commend ourselves.
Kama kuna kwaya zinazosifiwa na zilizodumu
If there are choirs that have sustained, have stayed for quite long and are being commended well, they are at Kinondoni.
ziko Kinondoni. Mtu kama unaweza kukumbuka vizuri au unaweza kuelewa kanisa letu mwanzoni,
If you can remember well or understand our church at the beginning,
kanisa la kwanza TAG kuwa na mchungaji msaidizi ni kanisa la Kinondoni.
the first church in TAG to have an assistant pastor is Kinondoni.
Mimi nayo kumbukumbu yangu nzuri sana.
I have my own memory, good memory.
Kanisa la kwanza kuwa na kitabu cha matangazo yanayosomwa na mzee hapa madhabahuni
The first church to have announcement book that are read by the church elder or a pastor.
au mchungaji. Nikwambie hii imeenea mpaka dini zingine kubwa sasa hivi.
And it has gone even to other great denominations.
Mtu mmoja zamani miaka ya 89 90
One person in 1989, 90,
aliona nikisoma matangazo,
he saw me reading announcements.
barua moja ikaenda hivi, barua nyingine, karatasi nyingine ikaenda hivi.
Another paper went there, the other way, paper went the other side.
Baada ya ibada akanifuata.
After the service, he came to me.
Alikuwa mzee wangu wa kanisa.
He was my church elder.
Akaniambia, mchungaji, si uwe na kitabu cha kuandika matangazo
He told me, Pastor, have a book that you can write announcements
kuliko kupambana na kushindana na vikaratasi vinasumbua.
rather than fighting papers.
Kaambia kweli
I told me, is it true?
Nikaanza kitabu cha matangazo.
I started having an announcement book.
Sijui siku hizi mmeviacha, mmeanza tena karatasi.
You have left it, you started with papers.
Mnakamata kamata karatasi.
You just touch papers.
Lakini kanisa hili ndilo la kwanza kuwa na kitabu cha matangazo madhabahuni.
We are the first one to have an announcement book.
Tunavyo vitu vingi sana vizuri.
We have a lot of good things.
Sisi ni wa kwanza kuwa na kanisa kubwa zaidi la TAG.
We are the first to have our biggest church at TAG, if you're not informed.
Kama huna habari, hilo tunalobomoa hilo. Wakati tunajenga hilo kanisa,
When we were building that church,
tulikuwa hatuna kanisa jingine la TAG kubwa kama hilo tunalobomoa sasa hivi.
there was no any other TAG church bigger than this one.
Lilikuwa alipo. Wachungaji walikuwa wanatoka Mbeya, wanatoka Kilimanjaro, wanatoka Mwanza, wanakuja kuangalia jengo la Kinondoni
No one was there. Many people were coming from Mbeya, Mwanza, Kilimanjaro to look at the Kinondoni building.
na kadhalika wa kadhalika.
And so on and so on.
Kwa hiyo mtu akitaka kunielewa vizuri
So, if you want to understand me well,
aje aone Kinondoni.
come and see Kinondoni.
Sasa muulize mwenzako, wewe kwa tabia na mwenendo wako unamtangazaje mchungaji Swai?
Now, ask your fellow, by the behavior and your walk, how do you announce Pastor Swai?
Muulize, ukionekana mahali, Mike, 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 ukionekana mahali
If you are seen somewhere, if you are seen somewhere, at your office,
pale ofisini, pale darasani, pale hospitali, Askofu Swai hayupo, lakini wewe upo pale.
in your class, at the hospital, the Bishop Swai is not there, but you're there.
Tabia yako na maneno yako na mwenendo wako na majibu yako
Your behaviors, your walk and your responses,
yananitangazaje mimi?
how do they declare me?
Kwa sababu ninyi ndio barua yangu mimi
Because you are my epistle.
nayeweza kuisemelea kwamba jamani, mkitaka huduma yangu fika Kinondoni TAG.
You can say, if you need my ministry, come to Kinondoni TAG.
Mkitaka kujua watu wanaompenda Bwana Yesu sawa sawa,
If you want to know people that love the Lord Jesus well, servants of God, that have love, are compassionate, merciful and compassionate.
watumishi wa Mungu wenye upendo, wenye rehema, wenye huruma, wenye kujua kusaidiana, wanaolipenda kanisa, wenye heshima, waungwana, fika Kinondoni.
People who know how to support each other. People build the church. People that are honorable. People that are noble. Come to Kinondoni.
Hebu muulize jirani yako, hiyo tabia unatoshea?
Ask your neighbor,
Mwambie unatoshea hiyo tabia.
are you fitting in those traits?
Mwambie kama Mkristo wa Kinondoni unatoshea hiyo tabia.
Do you fit in those traits?
Mtume Paulo anasema
The Apostle Paul says,
mnadhihirishwa kwa Kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu
You are confirmed that you are an epistle of Christ that we wrote,
kwa wino, si kwa wino.
written not with ink.
Barua ya Kristo tuliyoikatibu si kwa wino.
An epistle of Christ ministered by us, written not by ink.
Wewe ni barua ya Kristo Yesu uliyekatibiwa, uliyeandikwa si kwa wino,
You are an epistle of Christ Jesus that was not written by ink,
bali kwa Roho wa Mungu aliye hai,
but by the Spirit of the living God.
si katika vibao vya mawe,
Not in tables of stone,
ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama.
but in fresh tables of the heart.
Nataka sana niongee juu ya upendo.
I want to speak about love.
Siku nyingine nitarudia, nitakaza.
I'll insist about love another day.
Tumeambiwa katika kitabu kile cha Mathayo,
We are told in the book of Matthew,
na kuna sehemu nimesoma nyaraka hapa zimerudia rudia rudia sana.
and I read some of the epistles I've repeated so much.
Sielewi ni maneno yapi mengine yamerudiwa kama upendo, neno upendo.
I don't know how many words have been repeated like love.
Na Paulo anasema neno kuu na tabia kuu ni upendo.
And Paul says the greatest is love.
Neno kuu, tabia kuu ya mshirika ni upendo.
The greatest behavior and character of a Christian is love.
Neno kuu, tabia kuu ya kanisa ni upendo.
The greatest word and character of the church is love.
Bwana Yesu anasema
The Lord Jesus is saying,
mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
love the Lord your God with all your heart.
Hebu soma Mathayo 22 mstari wa 37 kwa Kiingereza chako.
Read Matthew
I would like to hear what does the English Bible says.
22. The English Bible in Matthew 22,
22:30-37.
Matthew 22, 37. Jesus said unto him, thou shalt love the Lord thy God with all thy heart and with all thy soul and with all thy mind.
Nitaka kujua soul na heart.
I wanted to know the soul and heart.
Soul mara nyingi ni nafsi.
The soul is the self.
Heart ni roho, roho yangu.
The heart is the spirit, my spirit.
Kwa hiyo unaweza kuona kumpenda Mungu kuko ndani ya roho yako, kuko ndani ya nafsi yako,
Loving God is within your soul and is within your spirit,
alafu kuna kuja kwenye akili zako,
and it comes to your mind,
alafu kuna kuja kwenye nguvu zako,
and it comes to your energy,
na baadaye kutakuja kwenye fedha na mali zako.
and later to your money and riches.
Lakini barua ya Kristo Yesu iliyoandikwa
But the epistle of Christ Jesus, which is written by the Holy Spirit,
na Roho Mtakatifu, imeandikwa wachungaji na Roho Mtakatifu.
is written by the Holy Spirit.
Mimi natamani tujifunze Roho Mtakatifu Jumatano kama 50 hivi,
I desire we learn about the Holy Ghost for 50 consecutive Wednesdays and start Holy Spirit prayers 50 times,
na tuitishe maombi ya Roho Mtakatifu kama mara 50 kidogo, kwa sababu ni chimbuko la kila aina ya Ukristo unaofaa,
because it's the source of every sound Christianity.
ni asili ya Ukristo kamili,
It's the nature of true Christianity.
ni msaada wa maendeleo ya Ukristo mzuri,
It's the support of good Christian development.
ni msaada wa maendeleo ya Ukristo wenye nguvu,
It's the help of the development of strong Christianity.
ni msaada wa maendeleo wa Ukristo wenye matunda.
It's the help of Christianity that has fruits.
Kama kweli tuna unyevunyevu ulio hai, tunao unyevunyevu sasa hivi, tuna ubichi wa Roho Mtakatifu ndani mwetu.
If we have the freshness of the Holy Ghost within us,
Hii tabia ya kimungu iliyo ndani mwako
this divine character of God in you
imeandikwa na Roho Mtakatifu.
is written by the Holy Ghost.
Sasa Roho Mtakatifu ana spark ndani yako.
Is the Holy Ghost sparking in you?
Kuna chembe chembe, kuna cheche za Roho Mtakatifu ndani yako.
Do you have sparks of the Holy Ghost?
Ziko kweli?
Do you have them?
Ziko.
Do you have them?
Kama zikiwepo huwezi kujibu vibaya hata mara moja.
If they are there, you cannot respond badly.
Kama zikiwepo huwezi kukosa maombi hapa hata siku moja.
If they are there, you cannot miss prayers here.
Kama chembe chembe hizo zikiwepo
If sparks of the Holy Ghost are there,
huwezi kukosa ibada na hutachelewa hata siku moja.
you cannot be late and miss service or miss services, even a single day.
Kama hizo chembe chembe za upendo zipo na ziko hai,
If the sparks of love are there and they are alive,
unaziona kama wale watu wanaochomea na kukatakata mambo ya vyuma wale.
you see as if the welders are welding.
Ukifika kiwandani kwao wakati wote wanavaa maglasi
All the time would be putting on protective glasses because of the sparks.
kwa sababu ya zile chembe chembe, mwako wa moto wakati wote.
Because of the sparks of the flames all the time.
Kama hizo chembe chembe ziko,
If you got the sparks and flames there,
huwezi ukamjibu mkeo vibaya,
you cannot respond badly to your wife.
na ukijibu vibaya utatubu, na ukijibu vibaya utajisikia vibaya.
If you respond badly, you will repent. And you will feel bad.
Huwezi kumjibu mumeo vibaya,
You cannot respond badly to your husband.
huwezi kumkosea adabu mumeo, huwezi, huwezi kabisa.
You cannot disrespect your husband. You cannot.
Haslani huwezi.
Never ever. You cannot.
Kama chembe chembe za Roho Mtakatifu zina spark,
If the sparks, the flames of the Holy Ghost are sparking,
huwezi kuropoka hata mara moja, huwezi kufyonya hata mara moja.
you cannot say badly. You cannot show bad behaviors.
Nina habari kuna Wakristo wanatukana majumbani,
There are Christians that have,
wanatukana kabisa.
they have bad words at home.
Pumbavu, mshenzi wewe,
Stupid,
shamba.
barbaric.
Mimi sijui kufyonya.
And you do as he does.
Na wengine wanajua kutema mate yale marefu
They can even spat on you like a snake.
kama ya nyoka. Yaani nimekuona taka taka kabisa wewe.
That you're just rubbish.
Nimefahamu na nimeshuhudiwa
I have known and it has been witnessed to me.
kuna Wakristo waropokaji kweli nyumbani.
There are Christians that speak badly at home.
Wengine ni wanawake.
Some of them are women.
Mimi nimekuwa nikimuuliza mke wangu zamani kidogo.
I've been asking my wife some days ago,
Ukisikia mke wangu hata leo
if you hear, even today,
na wanawake hao za wachungaji hao walioko wote wale pale,
and these pastors' women,
labda tukiongea tukikaa katika mazungumzo yakanoga sana, tukajikumbusha mambo mengi na nini na nini, lakini anapomkabili mchungaji tu mara moja namna hii,
when we speak well and we are quite happy, when he faces the pastor,
hujambo baba, Bwana asifiwe, hatujambo.
praise the Lord, Pastor. Are you okay?
Huwezi kusikia mke wangu akiongea bass na mchungaji yeyote.
You cannot hear her speaking a bass to me.
Yeye ana sauti mbili, ana sauti mbili.
She has two voices.
Eshmenda na sauti nene na nyembamba.
Eshmend has two voices, one is thick and thin.
Hata siku moja sijamsikia Eshmenda akiongea na mchungaji yeyote sauti ile nene.
I've not heard her speaking to any of the pastors with a bass voice.
Sasa namuuliza, hivi ninyi wanawake kwa nini mkiongea na wachungaji mnaongea sauti nyembamba? Mkija huku nyumbani mnaongea kama bikidude. Maana yake nini?
Why do you speak politely to pastors and at home with a thick voice?
Ninyi wanawake nyie, mkiongea na waume wengine huko barabarani mnaongea sauti nyembamba ya mchongo kabisa.
You women there, when you speak to other men, you speak politely. Politely.
Lakini ukija kwa mumeo mwenyewe ule ambaye mmezoeana,
When you come to your husband, you're used to.
sio kwamba umekasirika such, hujakasirika, lakini tu tabia inakuwa sauti nene
No, not that you are angry, but the behavior you become, you speak with a thick voice, with a bass voice, which is not the intention.
ile ambayo sio rembo. Unajua si wanaume tunapenda sauti nyembamba.
You know, we like politeness, women.
Sijui kama una habari. Kwa asili wanaume wanapenda sauti nyembamba.
Naturally, they like polite language, and
Hiyo ni kisaikolojia kabisa, uliza.
that is psychological. Ask.
Na wanawake kisaikolojia wanapenda sauti nene.
And women, they like bass.
Hakuna mwanamke anayempenda mwanamume wa sauti nye, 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 nye.
No woman likes a man that has that voice.
Hakuna. Hakuna. Zamani sana
In the old days,
nilisikia mama mmoja akimwambia mtoto wake wa miaka 4 5, mvulana wa kwanza,
I heard one mother telling her first boy, born boy,
wewe fulani kwa una sauti nyembamba kama mwanamke wewe.
why do you speak like a lady? You.
Sio mara 10 nimemsikia yule mwanamke wewe Nani, kwa nini sauti nyembamba kama mwanamke wewe?
Not 10 times. Why do you speak like a lady?
Sasa wakati ule nilikuwa kijana sijajua.
By those days, I was a young man, I did not know.
Nilipokuwa mtu mzima na kusoma vitabu na kusikia hadithi, nikajua kumbe wanawake wanapenda sauti nene za wanaume.
When I grew up and read books, then I realized women like bass.
Na yule mwanamke hakupenda mtoto wake awe na sauti nyembamba akiwa mwanaume.
And she did not like that tone of the voice to his boy, to her boy.
Kama umejaa Roho Mtakatifu, na kama Roho Mtakatifu ana spark sawa sawa, wewe mwanamke utamuongelesha mumeo ile sauti nyembamba.
If you are filled with the Holy Ghost, if the Holy Ghost is sparking to you properly, you will speak to your husband politely. You, woman, will speak to your husband with a polite voice.
Ndio ile nyembamba. Hiyo ya bibi Kidude, ongea kwenye zizi la ng'ombe, kwenye shamba, kwenye banda la kuku, ongea na kuku kwa sauti nene.
The bears send it to the field and the poultry unit. Yes.
Na mimi nisikie utamu wa sauti yako kama wale wanaume wengine wa dukani, wa pharmacy, wachungaji wengine.
I want to hear the sweetness of your voice like any other man, of the farmers, like pastors.
Na mimi enjoy sauti yako nyembamba. Mpenzi mme wangu. Usiniambie mpenzi mme wangu.
My beloved husband.
Ha?
Don't say my beloved husband.
Kwani mimi sitaki sauti nyembamba mimi?
I want to hear that voice.
Jaa Roho Mtakatifu, ongea sauti nyembamba basi.
Be filled with the Holy Ghost and speak politely.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina nikusikie.
Say amen. I want to hear that.
Baadaye simama pale ulipo.
Later on, stand up wherever you are.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
Unaweza Bwana,
unaweza, unaweza Bwana Yesu,
unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana,
unaweza, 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 unaweza Bwana,
unaweza Bwana,
unaweza, waokoa Bwana Yesu,
waokoa,
imba waokoa,
waokoa, waokoa, waokoa, waokoa,
waokoa,
waokoa,
warehema Bwana Yesu,
warehema, warehema, warehema,
warehema,
warehema,
oh warehema, wa huruma Bwana Yesu, wa huruma,
wa huruma, wa huruma,
wewe wa huruma,
wa huruma, wa huruma,
wa huruma, wa huruma,
wa huruma,
wa huruma,
wa huruma,
wa huruma, wa huruma, unaponya,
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 unaponya magonjwa yote, unaponya,
unaponya,
hakuna usiloweza,
unaponya,
unaponya.
unaponya. Hebu inua mikono yako juu, mshukuru Bwana.
Lift up your hands and thank the Lord.
Mwambie Bwana, Nirudishie upya wa wokovu wangu.
Tell the Lord, restore afresh my salvation.
Nataka umwambie Bwana, nirudishie upya wa kutembelewa na Roho Mtakatifu.
Tell the Lord, restore the visitation of the Holy Ghost.
Mwambie Bwana, nirudishie upya wa kunena kwa lugha.
Say, restore afresh speaking in tongue.
Mwambie Bwana, nirudishie upya wa maandiko mapya moyoni mwangu, kwamba kwa hakika mimi ni barua, kwa hakika mimi ni kielelezo, kwa hakika napaswa niwe mvuto, napaswa niwe mfano, napaswa niwe sababu ya watu wasiokujua wavutwe kwako, watu wasiokuamini wakuamini wewe, watu wasiookoka waokolewe, kwa sababu nimesimama katika nafasi yangu.
Restore afresh the scripture in my heart. That for sure I am an epistle. For sure I am a metaphor. For sure I am supposed to draw people. I'm supposed to be an example. I'm supposed to be the reason of people who do not know you, they may be drawn to you. That unbelievers may believe in you. People that are saved may be saved. Because I stand in my position.
Ongea na Bwana, kila mtu aongee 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 na Bwana.
Speak to the Lord. Everybody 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 speak to the Lord.
Mwambie Bwana, nirudishie upya wa wokovu, niondoe Bwana katika hali ya kufubaa.
Tell the Lord, return, restore the freshness of salvation.
Moyo wangu umefubaa Bwana, huisha,
Get away the fading of my heart.
huisha matendo matakatifu ndani mwangu, huisha upendo wa Calvary ndani mwangu.
Revive holy act. Revive the love of Calvary.